Niko sawa, ngoja nimalizie huyu, mimi sinamjua, nimemlea mimi mwenyewe.
Sogea kwa hapa hivi.
Mzibe, mzibe. Ah, simama mzibe.
Simama.
Ngoja mimi nimemlea mwenyewe huyu hapa.
Wewe maoni yako kuhusiana na jezi mpya ambazo zimetoka za Simba, lakini jezi mpya za Yanga. Unaona jezi gani ni kali kuliko jezi nyingine?
Jezi ya klabu ya Simba ni kali kupita maelezo, kwa sababu kama una Nokia tochi huwezi kuigundua jezi ya Simba. Yaani kama una Nokia, kwa sababu jezi inaenda kwa kuskani.
Unamaanisha nini?
Yaani Jayrutty katupa kazi kubwa zaidi. Hata kama Dickson una duka lako, kuwa makini na hawa nyuma mwiko.
Yaani sasa hivi ukitaka kuvaa jezi feki ya Yanga ni wewe mwenyewe umetaka. Ukitaka kupigwa ununue jezi feki ya Simba ni wewe mwenyewe, kwa sababu ili ununue jezi Simba original ya Simba Sports ina barcode, una scan inakuletea www.diadora, website ya Diadora. Isipokuja hiyo feki ya umo. Na sasa pale Taifa kabla hujaingia tutaomba kuwe na utaratibu wa kukagua jezi.
Na mimi wa kuskani.
Una jezi feki utatueleza umenunua wapi. Tumeshachoka kuhujumu klabu yetu. Una jezi feki, unachezea bangili, unakaa pale, alafu utatuambia hizi jezi umezipata wapi.
Na mimi kwa mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza sijawahi kumsifia Ally Kamwe. Na napenda ni wana Simba wanielewe na Watanzania kwa ujumla wanielewe. Kwa mara ya kwanza namsifia sana msemaji wa Yanga,
Wewe ni shabiki wa Simba?
shabiki nguli kabisa klabu ya Simba, ni shabiki, umeelewa, wa Simba.
Mwanachama au shabiki? Lakini leo kwa mara
Kwa mara ya kwanza namsifia Ally Kamwe na kitengo chao kile cha habari cha Ally Kamwe, kwamba waliamua kwanza wenyewe waliona kama hawana umuhimu wa jezi yao ile, umeelewa? Kwa sababu angalia klipu zote zimeonyesha Ally Kamwe kasimama tu, yani from nowhere, sijui ilikuwa kwenye jalala gani, mimi sielewi. Kuna Godi Yanga, kuna Famau, kuna Mwalimu. Limechukuliwa box tu pale, jamani, jezi zimezinduliwa hizo. Wakavaa kina Godi Yanga, lakini wanaojua na vyombo vya habari, nyo wewe mwenyewe shahidi unao ulikuwepo. Wanazungumzia jezi ya Simba, jezi ya Simba imevuja hii hapa. Hawaizungumzii jezi yao. Na narudia maneno aliyowahi kuambia kiongozi wao alikuwa Ridhiwani Kikwete Dodoma kipindi kile. Kipindi kile cha Vunja Bei. Aliwaambia, nyinyi kitengo cha habari cha Yanga, mbona mnashinda kuzungumza habari za Yanga, mnazungumza habari ya Simba? Mmezungumzia jezi mbaya ya nani ya Vunja Bei kazindua. Angalia sasa kwenye mauzo hapo. Vunja Bei kakaa miguu juu anacheka, anasema ni hela yake yote aliyoweka katika nani? Katika kwenye klabu ya Simba imerudi nusu, imesharudi ndani ya siku alivyozindua jezi, umeelewa? Kwa hiyo wameshindwa kuipromote jezi yao, wamepromote jezi ya klabu ya Simba, umeelewa? Na ndio maana unaona zinagombaniwa kule. Na vile vile hata yani nakupa nani? Hata hizi tiketi za klabu ya Simba hizi. Njoo tarehe 10 pale nani uwanjani pale. Utakuta tiketi ya shilingi 7,000 inauzwa shilingi 45,000. Kwa sababu gani? Watu wameshagundua ili ukitaka kujenga hata nyumba, nunua tiketi za klabu ya Simba. Hawa ndugu zetu ni chama cha siasa.
Tusiende huko kwenye mambo ya siasa mzee wangu.
Ndio hapo nakwambia hawa ndugu zetu wajifundishe, umeelewa? Wajifundishe kupromote cha kwao. Jayrutty Investment anacheka, yani toka jana alivyozindua ile jezi ile pale. Yaani ninapokuambia mpaka sasa yeye hajalala usiku kucha. Hela yake aliyoweka bilioni 5 kwanza si kaeka nani? Yaani robo ya mkataba ile walivyosainiana kaeka bilioni 5.8, bilioni 5.8. Hela yake mpaka jana tayari imesharudi pale.
Jana tu.
Hii ndio Simba. Jezi anavaa nani hapa Rushine Diloko. Black Lion Simba ni Jonas Sowah anaenda kuivaa jezi uzi mwekundu kama huu hapa. Wewe acha bwana, wewe ni hatari.
Sawa.